Bwana apewe sifa. Tunapenda kuwashukuru na kuendelea kuwapeni salamu za dhati kabisa kutokea hapa RJ Hope TV ya kwamba asanteni kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika masomo haya. Na leo tunaendelea na lesoni yetu robo ya tatu mwaka 2021, robo ambayo tunajifunza juu ya pumziko katika Kristo. Tayari wiki jana tumeangalia somo lililohusu kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote. Tukajifunza mambo mengi kadhaa, na hasa hasa tukaangalia juu ya neno pumziko ambalo tuliangalia katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ingawa linatumia maneno kadhaa yenye utofauti, lakini lina maana ile ile. Nalo neno pumziko lina maana ya kupata tulizo ama kuwa na hali shwari, hali yenye utulivu. Na pumziko hili katika Kristo ndilo hitaji la watu wote, ndilo hitaji la mwanadamu katika jamii yetu. Kwa hivyo pumziko ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni zawadi ambayo Mungu amewapatia watu wake. Lakini siku ya leo tunaenda kujifunza juu ya somo zuri sana. Na kabla ya hilo somo, na nikukumbushe tu juu ya kisa ambacho kilikuwa chenye upekee mkubwa, ya kwamba tuliona juu ya kisa cha Kaini. Kaini ambaye alionekana kukiuka amri za Mungu, na msingi wa kutokuwa na pumziko, ama tunaita ni hali isiyokuwa na utulivu, ambalo ndio hasa somo letu la siku ya leo. Na hiyo hali ya kutotulia ama hali ya kutokuwa na utulivu inaitwa kwa jina ama kwa msamiati uliotumika kwenye lesoni ni wahaka. Wahaka ni hali ya kutotulia. Na somo letu la juma hili ambalo ni somo la pili, linasema kuwa na wahaka na kuasi. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe kwa nini somo liko namna hiyo. Kisa kile cha Kaini kilitueleza katika somo la kwanza kwamba Kaini alileta sadaka yake nje na utaratibu ambao Mungu aliuweka, na katika kufanya hivyo Mungu hakupokea, hakutakabali ile sadaka, na mwisho wa siku Kaini akawa na hali ya kutotulia, akawa na hali yenye wasiwasi, akalikosa pumziko la kweli. Jambo hilo la kukosa pumziko la kweli ama kukosa utulivu ndilo linaitwa wahaka, na linasababishwa na nini? Linasababishwa na uasi. Ndio maana somo hili la pili linasema kuwa na wahaka na kuasi. Maanake kuwa na hali isiyokuwa na utulivu ambayo inasababishwa na uasi. Uasi dhidi ya sheria za Mungu. Kabla sijasoma fungu la kukalili, tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa kutuongoza. Sasa tunapoendelea kuchunguza maandiko haya, utuongoze ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu la kukalili toka Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 anasema, basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Mambo gani? Tunaenda kujifunza juu ya kisa cha wana wa Israeli. Tunaenda kuangalia mfano wa maisha yao, namna ambavyo walikosa utulivu wakati fulani na kwa sababu ya kumwasi Mungu, namna ambavyo walipata wasiwasi, walikosa pumziko kwa sababu ya kumwasi Mungu, na wakati mwingine kukosa kwao pumziko kulisababisha maovu na hata vifo. Tutaenda kuangalia juu ya hicho kisa cha wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Katikati ya safari yao hapo walipata wasiwasi, walipata hali ya kutotulia inayoitwa wahaka. Siku ya Jumapili inasema wenye wahaka jangwani. Kina nani hawa? Ni wana wa Israeli ambao walihisi hali ya kutotulia walipokuwa jangwani, na furaha yao iliondoka kabisa. Walikuwa Sinai, katika jangwa la Sinai wakielekea Kanaani. Zaidi ya mwaka mmoja ulikuwa umepita tangu watoke Misri. Walikuwa wakisafiri katika ile jangwa, lakini walipata hali ya kutahayari, hali ya kukosa utulivu. Na hii ilisababishwa na nini? Ilisababishwa na manunguniko yao.
Wakiwa katika safari yao ya kutoka Misri, wakiwa pale Sinai, walianza kukumbuka mazuri waliokuwa wakifanyiwa ama wakiyatenda wakiwa Misri. Walianza kukumbuka vyakula ambavyo walivitumia kule Misri. Kwa mfano, walikumbuka matango, walikumbuka nyama, walikumbuka matikiti, walikumbuka mboga, walikumbuka vitunguu na vitunguu saumu na mambo mengi mengi ambao waliona kwao ni mazuri, na hadi ikawapelekea kuanza kumlaumu Musa, kuanza kumnung'unikia Musa, kama ambavyo unaweza kusoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Manung'uniko yao haya yalionekana kana kwamba wananung'unikia chakula, lakini kiukweli ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza utagundua ya kwamba kulikuwa na jambo lingine la ziada walilokuwa wakilinung'unikia nje na chakula walinung'unika. Lakini Mungu kwa mkono wa Musa alijibu hiyo shauku yao, akawapatia chakula, na chakula cha kutoka mbinguni kiliitwa mana. Alishusha mana kwa zaidi ya mwaka mmoja pale jangwani, lakini waliendelea kuhitaji kitu kingine. Yaani walinung'unikia nyama, Mungu akawaletea nyama, mana pamoja na kware akawaletea pale jangwani. Lakini baada tu ya hapo waliendelea kunung'unikia tena, wakawa na uhitaji wa jambo lingine. Maelezo ya mwandishi yamebainisha vizuri kwamba hii hali ya wana wa Israeli kutotulia, kuanza kukumbuka mambo yaliyopita, kuanza kuhisi ya kwamba walipo pale wanapata changamoto, ilisababishwa na kumwasi Mungu. Walikuwa na uongozi, wameasi dhidi ya uongozi wa Mungu. Hilo ndio lilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Kama wangekuwa hawajaasi, kama wangekuwa bado wako na Mungu, wangeendelea kushikilia ile ahadi ya kwamba tunaelekea katika nchi ya ahadi Kanani, na wasingepata haja ya kukumbuka vyakula vya Misri. Na ndiyo maana mwandishi anazungumza katika aya hapa chini ya kwamba nyama walizozihitaji Waisraeli hazikuwa sababu kubwa, bali ilikuwa ni kama chanzo tu cha migogoro yao. Lakini kitu kikubwa ambacho kilisababisha hayo yote ni kuasi dhidi ya uongozi wa Mungu. Na mwisho mwandishi anatuuliza ya kwamba kwa nini wakati mwingine katika maisha ni rahisi sana kukumbuka wakati uliopita kwamba ulikuwa mzuri mno kuliko ulivyokuwa hasa. Yaani unakumbuka, unaanza kufikiria ya kwamba laiti ningalikuwa katika enzi fulani au ningalikuwa mahala fulani, yawezekana ningepata jambo moja mbili tatu. Hata wale ambao tumeongoka kutoka katika mazingira magumu ya kiimani.
Kwa hiyo wakati mwingine wanadamu tunapokumbuka yale mapito ya zamani, tunaweza tukadhani ya kwamba yalikuwa mema sana. Wakati unafikiri labda kuna mazuri mengi uliofaidi na unaweza ukatamani kurudi hata. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli baada ya kutolewa kwenye utumwa kabisa kabisa uliowasumbua miaka mingi. Walipokuwa wakisafiri wakakumbuka tena yale mambo ya nyuma, tena wakasema ni afadhali tungebaki kule kule Misri. Mara ngapi mimi na wewe tunaweza tukafikiria hivyo ya kwamba ni afadhali nisingalimjua Mungu nikabaki dhambini nikapata mambo kadha wa kadha. Yawezekana ni mazuri lakini si mema kwa ajili ya hali yako ya kiroho. Na ndivyo hivyo tunakuwa na wasiwasi kama ilivyokuwa kwa Israeli jangwani. Kisa hiki cha wana wa Israeli kinaendelea kutuonyesha ya kwamba hali ya kutotulia na kutokuwa na wasiwasi iliendelea kulisumbua taifa la Israeli, kama ambavyo hata leo tunaweza tukasumbuka. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 katika ile siku ya Jumatatu kimeeleza mwendelezo wa kisa hiki, na tunaenda kuwaona nduguze Musa Musa ambaye alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli aliyewasafirisha kutoka kule Misri akiwaelekeza hadi katika nchi ya Kanaani. Lakini siku ya Jumatatu amesema unaambukizwa. Unaambukizwa nini? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, tunamkuta pale Miriam na Haruni nasema wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Hapa tunapata kisa cha Haruni ndugu yake na Musa pamoja na dada yake Musa Miriam. Miriam na Haruni wakaanza kumteta, wakamnenea vibaya Musa ndugu yao, ya kwamba kwa nini ameoa mwanamke huyu, mwanamke Midiani, mwanamke sijui yuko hivi na hivi. Wakasema maneno mengi, lakini mwisho wa siku wakagusia ya kwamba kwa nini Mungu anene na Musa peke yake. Ni kweli Miriam na Haruni walikuwa na majukumu mengine katika taifa lile, lakini baada ya muda kupita, Musa aliendelea kuzungumza na Mungu, na hata wakati fulani majukumu yalipopanuka, Musa akashauriwa na baba mkwe wake ya kwamba atengeneze viongozi wengine, viongozi wa makundi kadha wa kadha, wa makundi ya watu 10, watu 100, watu 1000, watu wangapi, ili kusudi aweze kufanya uongozi wake vizuri. Lakini hayo yote hayakuwafurahisha Miriam na Haruni. Sasa jambo hili la malalamiko ya Miriam na Haruni lilijibiwa na Mungu. Mungu hakunyamaza kimya dhidi ya malalamiko yaliyotolewa kwa mtumishi wake. Ukiendelea kusoma mstari wa 4 hadi wa 13, tunaenda kuona namna ambavyo Mungu alijibu malalamiko hayo. Anasema mstari wa 6, kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwa sababu walikuwa wanatoa wasiwasi, malalamiko. Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu na nitanena kupitia yeye. Lakini jambo lililotisha zaidi ni kwamba mwisho wa siku Miriam aliambukizwa ukoma. Ukoma ambao Mungu ni kama adhabu. Ukisoma mstari wa 9 na wa 10 anasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kwa hiyo Miriam alipata ukoma kwa sababu ya pigo la kumshtumu, pigo la kumlalamikia kaka yake ambaye ni kiongozi na ambaye ni nabii kwa Mungu. Lakini mafungu yanayoendelea hapa chini yanaeleza ya kwamba Haruni alimwambia Musa amsamehe dada yake. Kwa Haruni akamwombea msamaha dada yake Miriam kwa Musa. Na fungu lile la 13, Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi. Na hili fungu tutajifunza zaidi katika siku ya Jumanne. Lakini ujumbe katika siku ya Jumatatu ni kwamba Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Waliomlalamikia ndio walikuwa ni sehemu ya watumishi wa Mungu, lakini katika majukumu tofauti tofauti. Inaonekana walimuonea wivu na wakamsema kwa mambo mabaya. Lakini mwandishi anazungumza ya kwamba ili hata leo wanadamu waepukane na ukoma, waepukane na mambo mengine ambayo ni mabaya, inapaswa watumishi wa Mungu wasinenewe vibaya. Wakati mwingine watumishi wa Mungu waweza kuwa na madhaifu, waweza kuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanasababisha watu wanene vibaya. Ushauri mzuri kupitia somo hili ni kwamba watumishi wa Mungu hawapaswi kunenewa vibaya wala kukosolewa tu, bali wazungumziwe katika wema na waombewe. Badala ya kuwanung'unikia tuwaombee. Na huo ndio mtazamo ambao Mungu anataka kuona kwa watu wake. Anasikia na kumponya Miriam. Baada ya Haruni na Musa kumwombea Miriam, Mungu alisikia akamponya.
Leo watumishi wa Mungu bado Mungu anawasikia na anaweza akawaponya. Ombi la Haruni kwa ajili ya dada yake na Musa akaomba ombi hilo hilo kwa Mungu likawa ni msaada mkubwa. Siku ya Jumanne tunaliona taifa la Israeli linapata uasi mkubwa kwa sababu ya kukosa utulivu. Walikosa utulivu na mwisho wa siku wakapata uasi. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 27 hadi wa 33, kisa kimeelezwa pale vizuri ya kwamba waliasi kwa sababu ya kukosa utulivu, wakiwa wenye wahaka katika hali ya kutotulia, wanachagua kuomboleza na kunung'unika badala ya kutembea na kupaza sauti kwa ajili ya ushindi. Tutasoma mafungu kadhaa katika Hesabu sura ile ya 13 mstari ule wa 27. Neno la Bwana linasema, mstari wa 27, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Maelezo yanaendelea mstari wa 33, neno la Mungu linasema, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka, na hao Wanefili tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na nao ndivyo walivyotuona sisi. Kwa katika kisa hiki kinaonyesha ya kwamba walipoikaribia ile nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanani, wapelelezi walitumwa. Walipotumwa kuingia katika ile nchi ya ahadi, walileta majibu ya kwamba nchi tumeipeleleza na tukaiona. Lakini baada ya hapo mambo yalizidi kuwa mabaya kwa taifa la Israeli. Ukisoma sura ile ya 14 ya Hesabu tunaona ya kwamba mambo hayakuendelea kuwa mazuri. Walimwasi Bwana watu wa Israeli katika ile ng'ambo ya kuingia katika ule mji wa Kanani. Kwa hiyo mstari wa 9 wa Hesabu 14 anasema, lakini msimwasi Bwana, mkutano ulipuuza maagizo ya Mungu, na mwisho wa siku walishindwa kufika kwa namna ambayo ni nzuri. Sababu ya uasi wao inatajwa ya kwamba ni kwa sababu walikosa utulivu, walikuwa na wasiwasi, walikosa utulivu ama walikuwa na kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 390 nasema, wapelelezi wasiokuwa waaminifu walipiga kelele katika kuwashutumu Kalebu na Yoshua. Sauti ilipazwa ili wapigwe mawe. Kundi hili la watu wenye wazimu walitoa mawe kwa ajili ya kuwaua hawa watu waaminifu. Waliwahi mbele na kelele za wazimu, ambapo kwa ghafla mawe yalidondoka katika mikono yao. Ukimya uliwapata nao wakatetemeka kwa hofu. Mungu aliingilia kati kuzuia mpango wao wa mauaji. Utukufu wa uwepo wake kama nuru iliyomulika iliangaza patakatifu. Kwa hivyo kilichotokea katika miisho ama katika mipaka ya nchi ya Kanani ni kwamba baada ya wale wapelelezi kurudi, Kalebu na Yoshua kuleta habari ya kwamba nchi tumeipeleleza na iko hivi na hivi, wale taifa la Israeli walipokea ile habari, lakini walipoipokea ile habari wakawabadilikia wale watu wawili wakitaka kuwaponda mawe. Mungu akawageuzia yale mawe aliyokuwa ameyachukua kwa ajili ya kuwaponda yakadondoka, na hivyo mkono wa Mungu ukawa umewaokoa watumishi wake. Watumishi wa Mungu walilindwa, Yoshua na Kalebu walilindwa. Hiki kitu ama hiki kisa ambacho tumejifunza hapa kilitokana vile vile na kukosa utulivu, kuwa na hali ya wahaka, hali ambayo ilisababisha watu wa Israeli waweze kuasi ama kuingia katika hali ya kutaka kuangamiza watu wa Mungu. Siku ya Jumatano tunamkuta mtumishi wa Mungu anasimama kama mwombezi. Musa anamwombea nani? Anamwombea Miriam kwa Mungu. Na katika ule Hesabu sura ile ya 14 mstari wa 19 anasema, na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata sasa. Hii ni baada ya watu wa Israeli kuwa na manunguniko mengi, kuwa na hali ya kuendelea kumlalamikia Musa, lakini Musa alisimama kama kiongozi na akaomba msamaha kwa Mungu juu ya taifa zima. Sasa ujumbe huu wa mwombezi ulianza tangu mwanzo, na kila mmoja hata leo anatambua ya kwamba yupo mwombezi kwa ajili ya wanadamu wote ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Musa hapa alitoa ujumbe kwa ajili ya hata ya zama zetu pia, ya kwamba kiongozi aweza kusimama dhidi ya taifa lake na kuomba kwa ajili ya taifa lake. Katika haya chini hapa imeweza Mungu inaonekana kuwa japo kwa hakika ni kwa neema. Kwa vipi kizazi hiki kinaweza kuishinda miji yenye nguvu ya Kanaani ikiwa hawakujifunza kumtumaini Mungu? Wangewezaje kuwa nuru kwa mataifa wakati wao wenyewe walikuwa wakijikwaa gizani? Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa limeasi, lakini Mungu angeweza kuliangamiza. Mungu hakutaka kuliangamiza na aliweza kuwaokoa kwa sababu Musa alisimama kama mwombezi wa taifa zima. Siku ya Alhamisi, imani dhidi ya majivuno. Imani dhidi ya majivuno. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 na mstari wa 39 hadi mstari wa 45. Anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, na hao watu wakaomboleza sana. Wakainuka na mapema asubuhi, wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, sisi tupo hapa, nasi tutakwea kwenda mahali Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa tuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitufanikiwi jambo hilo. Msikwee, kwa kuwa Bwana hamo kati yenu, msipigwe na kuangushwa mbele za adui. Kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga, kwa sababu mmerudi nyuma, msimwandame Bwana. Kwa hiyo Bwana hata kuwa pamoja nanyi. Lakini walithubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la Bwana halikuwako humo malagoni, wala Musa hakuondoka. Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokaa huko milimani wakatelemka, wakawapiga na kuangusha hata kufikiria Horma. Sasa hapa kisa kinaeleza ya kwamba hawa wana wa Israeli baada ya kusafiri, wapelelezi wameenda kuipeleleza nchi na wakarudi. Sasa walianza kupata majivuno. Majivuno yapi? Wakaanza kujipatia uwezo ya kwamba wao ndio wamejisafirisha kutoka Misri, na sasa wana uwezo wa kutwaa ule mji wa Kanaani. Wana uwezo kwa namna gani? Ya kwamba wanaweza wakaingia wakawapiga wale watu ama ile jamii waliokuwa bado wanaishi kwenye ule mji. Na hayo yalikuwa ni majivuno. Katika kisa hiki kinaeleza ya kwamba baada ya majivuno yale, wakaamua kwenda kupigana na Wakanani pamoja na Waamaleki. Walipoenda kuvamia ile mji, kwa sababu hawakuondoka na Musa pamoja na hawakubeba pia lile sanduku la agano, sanduku la amri 10 za Mungu hawakulibeba. Hivyo walishindwa kufaulu ama walishindwa kushinda kwenye vile vita. Mwandishi ameuliza ya kwamba je, kuna tofauti gani kati ya imani na majivuno, ama kuna uhusiano gani kati ya imani na majivuno? Lakini siku ya Ijumaa imetoa maelezo mazuri, inasema lakini imani haihusiani na majivuno kwa namna yoyote ile. Ni yeye tu aliye na imani ya kweli ndiye yupo salama dhidi ya majivuno. Imani ya kweli inazungumzwa ni ipi?
Kama ilivyokuwa kwa Waisraeli, walipaswa imani yao ijengeke kwa Mungu. Walipaswa wasitegemee akili zao, walipaswa wasitegemee mambo mengine, bali wamtegemee Mungu. Kwa hiyo majivuno ni imani bandia dhidi ya shetani, yaani ni kuchukua uwezo usiokuwa wa Mungu. Mungu unamweka pembeni, unachukua uwezo wa kwako binafsi. Ndio maana nasema imani inadai ahadi za Mungu, lakini majivuno menyewe yanadai ahadi za shetani, ama ni ahadi za mtu binafsi. Kwa imani ile ya kweli huzaa matunda na utii. Huzaa matunda na utii. Majivuno hudai ahadi, lakini huzitumia kama shetani anavyozitumia ili kupata kisingizio cha kuasi. Kwa hiyo tunaona maelezo yako wazi ya kwamba wahaka ama hali ya wasiwasi, hali ya kutotulia inasababisha uasi, na uasi unaweza ukasababisha vifo ama ukasababisha hali ya taifa kuangamia, kama ilivyokuwa kwa watu wa Israeli walipoanza kutilia mashaka, wakaanza kuwa na wasiwasi, wakaanza kukumbuka mambo ya nyuma, na hatimaye mwisho wa siku wakaasi. Walipoasi, Bwana aliendelea kuwarejesha, hakukata tamaa. Na hata katika miisho ya nchi ile, katika mipaka ya nchi ya Kanaani, Mungu aliendelea kuwategemeza, ingawa wao walimwasi, wakajichukulia mamlaka yao wenyewe kwenda kupigana kwa majivuno, wakaachana na imani kwa Mungu. Walipopigwa, Mungu hakuwaacha, aliendelea kuwategemeza. Hicho ndicho ambacho Mungu anatamani tukifikirie katika somo hili, ya kwamba ingawa dhambi ndiyo chanzo kikubwa cha wahaka tulio nao, ingawa dhambi ndiyo chanzo kikubwa cha wasiwasi na kutotulia uliopo katika ulimwengu wetu, lakini bado kungaliko tumaini. Katika tafakari ya maelezo ya mwalimu hapa amesema, tafakari juu ya ukweli kwamba japo dhambi inaweza kusamehewa, mara zote tunaishi na matokeo ya dhambi hizo. Unawezaje kuwasaidia wale wanaopambana na kujua kwamba wamesamehewa dhambi ambayo hata hivyo bado inawaathiri kwa njia hasi na huenda hata wapendwa wao? Ni kwamba dhambi imeathiri pakubwa. Mfano wa hali ya kutotulia ni mfano mojawapo ama matokeo ya uwepo wa dhambi. Lakini habari njema ni kwamba dhambi imesamehewa. Jukumu kubwa ni mimi na wewe kuamini kwa njia ya imani. Tukishakwisha kuamini, maisha yetu hayatakuwa tena yenye wasiwasi, wala maisha ya kutahayari na maisha ya kuwaza kila kukicha. Bwana atubariki. Katika juma lijalo tutajifunza somo la tatu litakalotuelezea chanzo cha wasiwasi, chanzo cha kutotulia, chanzo cha wahaka, chanzo cha mambo haya kutokuwa vizuri. Na Bwana awe nanyi. Karibuni katika somo la tatu la majifunzo ya lesoni hii. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa nasi. Umetuongoza katika somo hili. Tumejifunza juu ya kuwa na wahaka na kuasi, ya kwamba tunapokuwa nasi